Ambaye rais atafungua ikiwa ishara ya kwamba phase 1 sasa iko tayari, na tunaona watu ambao tayari wako na funguo zao. Hiyo funguo iko sawa, Mheshimiwa Rais. Hiyo funguo ni fire si fire, ni moto si moto, afungue asifungue. Haya basi, makofi. Tunaona kwamba Boma Langu limefunguliwa na rais mwenyewe, na sasa tunaona wale ambao wameshikilia funguo.
Habari? Hii ndio wenyeji ama? Hii ndio wenye nyumba? Ala. Yaani tayari mmejipanga hapa? Waziri ananiambia manyumba already 100 and 175 imepata wenyewe. Sasa imebaki nyumba kidogo. Sasa wewe kale mjiharakishe, mambo ita kabisa. Otherwise mimi nasema congratulations to all of you. Now you'll have a beautiful estate here. Tunajenga ingine hapa. We are building a kindergarten. We are building a shopping mall here so that you people can live in a good estate. Sawa? Very good. Pongezi, congratulations.
Basi sasa tumruhusu rais aweze kukagua nyumba, aone nyumba moja ambayo imekamilika na tayari mwenyewe ameingia
Kabisa. Hello, how are you? Very good. Habari yako?
na akatayarisha vyema kabisa.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Kwa hivyo wale ambao tutabaki, tunaomba tuende pale kwa jukwaa, upande wa jukwaa, ili rais akimaliza ukaguzi wa nyumba tuwe tayari kupata hotuba kutoka rais mwenyewe.
Nyinyi ndio wenyeji hapa? Hello, Junior. How are you? Habari yako? Huyu ni nani? Mama. Very good. Wewe ni mama yake? Very good. Asante sana. Thank you very much. Asante sana. Nawatakia heri. Very good. Thank you very much.
Haya basi, rais sasa ataenda kukagua nyumba lililokamilika. Wananchi wale walikuwa kule juu, tafadhali wateremke ili rais.
Sasa nikuulize, ulikuwa unafanya kazi gani before?
Either for drugs. I was a nurse.
Before.
Yes, that is the only job I've done from, I don't know, 20 something. I worked in Kilifi from 1984.
Okay. Lakini kama ungepata nafasi kama hii, ungepata sasa.
Mapema ningepata hata sijui kama ningehama town. Ningekuwa tu ningehama ama ningekuwa natoka hapa, like here is very near to the hospital.
Yes. Yes.
Hey, you only go here.
So makosa ni kwamba hakukuwa na mpango mapema.
There was no plan of that nature.
Sasa hii affordable housing ndio imeleta hii mpango.
Imeleta na imefanya mzuri
Na hii mpango mimi nasemanga imekuja kuchelewa. Ingeanzwa mapema.
kabisa. Imechelewa because now my because ile sasa ilinifanya nichukue, si ati niwe natoka hapa naenda kazini. Niliona nimezeeka na with the medical conditions of old people, my priority was I need to be near to the hospital and also near my people who are young than me, who are still working in town. I have a sister and a brother who are working.
So this house should have been given to you 20 years ago. It would have been better.
Exactly. Kitambo, na ningefurahi sana nikitoka hapa. Nikitoka hapa. And then
I have handed over keys to homeowners here, 175 of them. Na hawa wote sasa wataishi katika makao haya. Na kwa sababu watalipa polepole, tumewapatia mortgage ya miaka 30. Mtu unaweza kulipa polepole, hakuna haraka. Ukiwa upata pesa zaidi unaweza kulipa in 2 years ama 5 years ama 10 years ama 20 years. Hiyo ni mpango yako, lakini you have up to 30 years to pay for your house. Tunaelewana jameni? Si inapatia mwananchi nafasi ya kujipanga, kwa sababu tukiharakisha hao wananchi pengine wengine wanaweza kukwama. Lakini I am a very, very proud person that today, by the effort of the government of Kenya under my leadership, there are Kenyans who today are home owners. That is the pride of every Kenyan. You want to own a home that you can call home, not rent one. Si ni kweli? And therefore I want to say congratulations, and it is our responsibility to make sure that millions join you in being homeowners in the Republic of Kenya. We want to move citizens from slums, from informal settlements, from paying rent to owning homes, like the way You are now proud homeowners. That is our mission, that is our commitment, that is our plan, that's our vision, and we intend to deliver on it.